Unaweza ukakuta, unaona kama waasi ambao wako Kongo
Ndio.
wana bunduki ambazo hata serikali ya Kongo haina, zina muhuri wa USA.
Na hao ni waasi hao.
Waasi yani
Wanamiliki silaha ambazo ni za Marekani.
ambazo hata si yani taifa la Kongo hawana.
Waasi wanazo.
Waasi wanazo. Mfano mzuri sawa.
Mm.
Hebu angalia wale nani Boko Haram, si ndio wako Nigeria.
Mm.
Wakati kipindi fulani, ni miaka imepita, kuna kipindi walivamia sijui shule wakateka mabinti, vijana wakawa wamewachukua.
Mm. Mm.
Sijui ni mwaka gani, sina kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Serikali ikaenda kupambana nao ili waweze, wana silaha mpaka wanajeshi wa Nigeria walikimbia
Mm.
kukimbia. Hebu angalia hapa
Nakumbuka hiyo Santiago, wale wanajeshi wa Nigeria walikimbilia, wengine walivuka mpaka wakaingia kusini mwa Cameroon, wengine wakaingia nadhani si ni Chad.
sijui ni mwaka gani, labda nikipata nafasi nzuri nije nitafute niangalie.
Mm. Ni 2018, 2019.
Aha. Unaangalia, jaribu kufuatilia uangalie silaha walizokuwa nazo.
Hata hapo Kongo hapo. Wana wao wanajeshi wa Kongo hao sio wamewahi kuwakimbia M23, sio mara moja wanawakimbia.
Aha, halafu wana silaha nzito
Yaani jeshi la Kongo inakimbia sababu M23 wana mavitu ambao ni makubwa mazito yani.
mazito ya yameandikwa USA.
Yaani wana madude. Wana madude.
Wewe unaweza ukacheze, alafu mtu anakuja anakuambia. Ndio maana Mpoki, mimi nakwambia kitu kimoja. Unaona kama ya jana uliozungumzia, lazima ushangae, unasema mimi Ufaransa namshangaa.
Mm.
Hapa ni kwao. Michael Macron anasimama anasema hatutoi hapa, sio kwenu. Lakini watakipata kama cha Afghanistan walichokipata. Tena Afrika sasa wajui kitu kimoja, labda Afrika sisi kama unavyosema, hata viongozi wetu ni madhaifu.
Tuna viongozi ambao yani kama watoto.
Tena sio watoto.
Mm.
Bora mtoto unaweza ukamwambia bwana, ili haliwezekani akakuelewa.
Mm.
Unaona, wao ni bora yani wanataka uongozi tu, lakini hawajui kusimamia maslahi ya wananchi wao waliowaweka madarakani.
Mm. Mm.
Sisi tunashindwa kuhangaika na mambo ya msingi, mambo yetu huku Afrika tunaenda kuhangaika na mambo ya kiuni. Wao wana mambo yao. Alafu kama ulivyosema, bila Afrika wazungu hawapo.
Mm.
Sasa wewe unajiuliza kitu kimoja, mtu Mpoki amekwambia utoke, mimi sikutaki kwangu. Lakini kama ulivyosema ile ni na Algeria.
Mm.
Algeria ndio iliwaambia wasimamie pale kwenye ubalozi
Mm.
wa nani Ufaransa.
Rais wa Algeria alisema kwamba Niger wasije wakawapiga ama kuwafanyia vurugu wale mabalozi wa pale, isipokuwa labda wawatoe tu, lakini kwa njia ya amani, kwa ulinzi zaidi. Yani kwa sababu hatua inayofuata. Lakini hata hivyo wewe Santiago umekuja nyumbani kwangu na nifanyia vurugu. Umekuja nyumbani kwangu na nifanyia vurugu na kuondoa hautaki kuondoka, na kuondoa hautaki kuondoka. Unataka mimi nikufanyie nini? Kwa mfano sasa ndo Ufaransa ameambiwa pale aondoke. Angeondoka yani ili kupunguza, asilazimishe, yeye angeondoka kwa amani kwanza, alafu ndo baadaye sasa asaini mikataba mingine mipya.
Ndio, hata kama pale hata asingeondoka akasema bwana au
Mm.
Mpoki kidogo na kupigia simu.
Haya. Basi asante sana. Huyo alikuwa ni Santiago. Santiago. Basi ni amani, amani kama mbinguni. Basi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo tu huko tutokako. Tupo ili kupata maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, ama ni maisha yale ambayo maisha ya kuunga unga. Lakini siku zote daima basi tutasimama na bara letu la Afrika. Siku zote daima tutasimama basi na bara letu la Afrika, Afrika ambayo imechezewa sana, Afrika ambayo ilikuwa moja lakini mipaka hii unaiona leo, mipaka hii ambayo unaiona leo basi ni matokeo ya kikao cha manyang'au walichokaa miaka 100 kama 30, kama miaka 140 iliyopita. Mwaka 1984 ndipo ambapo wazungu walikaa kikao kuligawa bara hili la Afrika na kuingiza siasa zao chafu na kuingiza mifumo yao michafu na kuingiza taratibu zao chafu. Mwisho wa siku Afrika ikasimama kama ilivyo, ikasimama kwa kipindi cha miaka 500 pasipo kupiga hatua yoyote ile, na wazungu wakaendelea kuiba na kuchota mali kwa kipindi kirefu, na wakaendelea wazungu kupachika na kuchomeka vibaraka wao ama comprador bourgeoisie kwa kipindi kirefu. Mpaka sasa Afrika imesimama vile ilivyo, haina maendeleo, haina chochote kile kulinganisha na wenzetu ambao wameiba. Unaweza ukajiuliza kwamba Afrika haina hata akiba ya dhahabu. Kuna migodi ya dhahabu kutoka Afrika Kusini mpaka Cairo, kuna migodi ya dhahabu ya kufa mtu, lakini bado Afrika hata akiba ya dhahabu, hata tani basi 1000 Afrika nzima upati. Tani 1000 au tani 2000 Afrika nzima upati ya dhahabu. Kwa hiyo tumeendelea kuchezewa na tutaendelea kuchezewa as long as tumeamua kuchezewa, kwa sababu ujinga wetu na upuuzi wetu basi ndio utajiri wao wao, ndio kuneemeka kwao wao. Kwa hiyo wazungu wananufaika kupitia upumbavu wetu. Sasa huko nchini wapi? Nchini Niger. Unaweza ukaimagine kwamba Mfaransa amegoma kuondoka Niger. Amegoma kuondoka Niger Mfaransa pale, amesema aondoki na atoki. Hivi ni kwamba ni nini haswa? Yani kwamba nchi imeshavurugwa, umeshaambiwa ondoka, unataka wakuchinje? Unataka wakuchinje ili upate sababu sasa kuvamia Niger. Sasa mtu ushaambiwa bwana, umepewa siku 30 uondoka, umepewa masaa 74 ondoka, au ondoki. Anataka nini Mfaransa? Anataka nini Mfaransa, ama anatutaka nini sisi wa Afrika Mfaransa? Sasa wamemnyima chakula, hamna chakula pale, hakuna huduma pale kwenye ubalozi wa Ufaransa, hakuna chochote pale, hakuna maji pale, hakuna nini pale. Umeambiwa ondoka. Nchi haina amani, nchi ina wenyewe tayari, iko katika mikono ya wenyewe halisia. Unaambiwa ondoka. Mfaransa amegoma kuondoka Niger. Amegoma kuondoka Niger. Na unaambiwa sasa yule nani yule mpuuzi, maana ni mpuuzi tu yule. Nani yule Emmanuel Macron. Amesema kwamba aondoke Ufaransa na hawezi kuondoka Ufaransa hata iweje. Yaani hawezi kuondoka, sio Ufaransa, hawezi kuondoka Niger hata iweje. Kwa sababu tu anadai kwamba haitambui serikali iliyopo madarakani, haitambui serikali ya Abdulrahman Tiani. Sasa uitambue wewe kama nani? Uitambue wewe ni nani? Na ukiitambua wewe ndio inakuwaje? Yaani uitambue ili iweje sasa kwa mfano? Uitambue wewe ili iweje? Yaani wewe kuitambua Ufaransa ama kuto kuitambua kuna husika vipi? Ama sisi wa Afrika tu eti sitambui serikali hiyo. Wewe uitambue Niger kama nani? Sasa eti sitambui serikali iliyopo madarakani, sababu serikali ambayo haijachaguliwa kidemokrasia. Demokrasia ipi hiyo? Demokrasia ipi hiyo? Demokrasia ya nani? Demokrasia hii ya kipuuzi ambayo imepachika vibaraka Afrika nzima. Sasa amesema kwamba haitambui na amesema yuko tayari kwa vyote vile, yuko tayari yeye kama yeye kama Mfaransa kuisaidia ECOWAS kuvamia ndani ya Niger. Yuko tayari kwa kutoa msaada wowote ule ili kurudisha serikali iliyopo madarakani ya Mohamed Bazoum Comprador Bourgeoisie, kibaraka mtiifu. Mimi nadhani kama walivyosema kwamba wakivamia wamnyonge, na kweli siku ambao watakaovamia tu wamnyonge yule bwana, ili tuone inakuwaje. Eti mimi namtambua, natambua serikali iliyopita. Kwa hiyo sasa tu hiyo inahusika vipi? Na wewe kuondoka Niger inahusika vipi na Mfaransa kuondoka Niger na kumtambua rais aliyopita? Imeshapita, imepita. Yaani kama ni mbwai na iwe mbwai. Na hii ndio kawaida, ndio maana wazungu wote hawaondoki Afrika. Wanang'ang'ana tu. Hawaondoki Afrika wazungu. Wanang'ang'ana tu sababu ya rasilimali.
ambazo wamezoea kuchota, sababu Afrika shamba la bibi, na viongozi wa Afrika si wameruhusu. Viongozi wa Afrika hawa wameruhusu mali zetu ziibiwe, wameruhusu utamaduni wetu uharibiwe, wameruhusu ardhi yetu ichukuliwe, wameruhusu uchafu wa wazungu. Hawezi kuondoka. Kwa hiyo kumbe hamwezi kuondoka. Ufaransa wanatupa picha kwamba kumbe hawezi kuondoka Afrika, kumbe hamwezi kuondoka Afrika. Kumbe ili muondoke Afrika inabidi wa Afrika tuchukue maamuzi magumu, tumwage damu, mje mtulaumu baadaye, mje mtuwekee vikwazo baadaye. Sasa unaambiwa ondoka, utaki. Wataka nini sasa? Kama sio kifo, kama sio kuuawa, kama sio kuwatafuta watu sababu. Sasa mambo bado ni magumu, bado mambo ni magumu. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Mfaransa amegoma kuondoka Niger. Marekani amesema yeye hajapata barua. Marekani yeye hajapata barua yoyote ile, hajapata wito wowote ule wa kuambiwa aondoke. Yeye hajaambiwa chochote kile. Kinachofuata sasa hivi ni kwamba naona maslahi ya wazungu nchini magharibi mwa Afrika yanaelekea ukingoni. Yaani mzungu anaogopa sana. Tuliambia siku moja kwamba mzungu anaogopa sana sana. Afrika ikijitambua, Waafrika wakijitambua, Waafrika wakianza kupigania maslahi yao, mzungu anaogopa sana, haoni mbele, hauoni uchumi wake. Sababu mzungu hana ardhi, vile vinchi ni vidogo sana, havina ardhi, havina rasilimali kufananisha na Afrika yenye kilomita za mraba bilioni 30. Vile vinchi vya ni vidogo vidogo. Sasa wao wametegemea kula kupitia sisi. Kula kwao, kushiba kwao wazungu ndo kuteseka kwetu sisi. Lakini sasa basi kuwa basi na equal distribution basi. Kuwa na equal distribution. Mnakuja Afrika mnachukua kila kitu. Afrika baki maskini. Sasa anaambiwa ondoka, ondoke. Na huu ni mfano tosha wazungu wengi ambao kwa Afrika hawezi kuondoka. Kumbe ni picha kwamba wazungu ambao wako Afrika hawataweza kuondoka, wataendelea kuing'ang'ania Afrika, wataendelea kuinyonya Afrika hata kwa nguvu. Hawa ni wale wale tu. Mzungu wa miaka ile 1400, 1800, 1700, 1800 ni yule yule na huyu ni sawa, ni wale wale tu. Hawezi kuondoka Afrika. Sijui kama viongozi wa Afrika wanajifunza au mmekaa tu mpompo kama simba wa kuchora. Yaani ni ajabu na ni aibu sana. Sasa wana Niger watumie, wasije wakatumia ule mfumo, wasije wakatumia ule mfumo wa kwamba wasije wakajichanganya wakaenda kutumia ule mfumo ama ule msemo wa kwamba mzaa mzaa wa mbuzi. Niger waangalie makini sana, wasije wakatembea na mzaa mzaa wa mbuzi mtoto akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi mtoto akampanda mama. Kama mbwai na iwe mbwai, basi kama lawama na iwe lawama kuliko fedhea. Bora lawama kuliko fedhea. Bora lawama kuliko fedhea. Wafukuze waondoe hao wapuuzi hapo Niger. Bila hivyo Afrika itaendelea kumbwela mbwela kwa miaka mingine 500. Bila hivyo Afrika itaendelea kumbwela mbwela kwa miaka mingine 500. Kimbembe, Engolo Mbembe, Indama, Ejali Mwenda, ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika kwa dumu kwetu milele katika Mungu.